Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya Uislamu, na alhamdulillah hapa leo tunamzungumza Al HABIB OMAR BIN AHMAD ABUBAKAR BIN SUMEIT Allah yarhamu. Huyu mwanazuoni maarufu kama tunavyojua katika East Africa nzima na pamoja nchi za Kiarabu as well dunia nzima, mwanazuoni huyu ni maarufu sana. Na mwanazuoni huyu alizaliwa katika visiwa vya Komoro na baadaye akienda kaishi Zanzibar kwa muda wa miaka mingi sana. Alisoma kwanza kwa babake, halafu akaenda kusoma sehemu za Hadramaut. Alichukua elimu kwa wanazuoni wengi sana ambao hatuwezi kuwazungumza. Tunazungumza hii ni short. Sasa hivi imefika miaka 50 toka afariki. Sasa hivi zinafanyika haul dunia nzima, nchi nyingi nyingi sana katika ulimwengu. Ukija katika visiwa vya Komoro kuna haul, Yemen vile vile, Lamu, Zanzibar, watu wamekusanyika pamoja wanamzungumza mwanazuoni huyu na kusoma madua na kumwombea dua. Sasa haya hapo jiulize hapa, kwa nini mambo haya yote yanafanyika namna hii? Hakuna isipokuwa huyu mtu mwema, ni mtu wa kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukitaka kumjua mtu mwema akishakufa, sikiliza watu wanavyozungumza. Msikilize watu namna wanavyomtaja, wanamtaja kwa kheri tu basi. Tazama sasa hivi katika generation iliyokuwepo sasa hivi, na ukataa watu wakitendi katika zile haul, wengi walikuwa pale watu hawamjui kabisa, wanamsikia tu basi. Watu waliobakia waliomuona mwanazuoni kidogo sana, lakini history yake ipo na anazungumzwa kila pahala. Utaona watu wengine wanazungumza, wewe unamzungumza unamjuaje? Wewe usitaajabu, sisi tunazungumza masahaba, tunazungumza matabiini, maimamu wote waliokuja wanazungumzwa kwa sababu history zao zipo. Ukimtaka mtu utampata mtu wa kheri. History yake inakuwa iko open. Na hapo unasikia watu wanazungumza, wanazungumza mambo mengine, mnazungumza yanazidishwa. Sasa wewe ukitaka kujua mambo yanazidishwa, tazama hapa hawa watu kwa nini wanazungumzwa mpaka leo? Itakwambia kwamba hawa watu wa kheri. Tazama hadithi inakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akimpenda mtu basi mwambie Jibril sallallahu alaihi wasallam, nenda kawaambie watu wote wampende yule mtu. Ni watu kama hawa mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanawapenda, wanawataja mpaka leo na wanaombea dua. Nini? Kwa sababu kheri walizofanya. Nini? Kwa sababu ucha Mungu waliokuwa nao. Na wewe ukitaka kutajwa fanya waliofanya wao. Si haiwezekani watu wote wakawa na ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja akampa hadhi yake ya ilmu. Wengine wako hivi, wengine wako hivi, wengine wako hizi. Kwa hivyo hawa wanazuoni wana raha zake kuwataja. Na utakuta watu wanakusanyika, vikao vya kusoma na madua vinaendelea mpaka leo kwa wanazuoni wa kheri. Si watu wote wenye kufanyiwa wakasomewa, isipokuwa watu ambao waliofanya kazi na kazi yao ikaoneka na Allah subhanahu wa ta'ala, watu wale akaweka karibu yao. Utaona watu wanataja, kwa nini wanapotaja? Walikuwa karibu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka leo hivi wanataja, na karama zao zipo nyingi sana ambazo wamefanya mambo chungu zima fanya. Mara moja mimi, sio mara moja, imenitokezea hasa hii kwamba kuna yuko mmoja maarufu sana, Allah arhamu, Captain Shilingi huyu, Mwenyezi Mungu amrahamu, tulikuwa tukiswali naye pamoja msikitini. Basi anatueleza mara moja kwamba alipokuwa anataka kuondoka Zanzibar, kukimbia Zanzibar, basi mara nyingi anakuwa hawezi kimbia, hapa atakamatwa mara hivi mara hivi, inakuwa safari yake inakorofika, na yeye mtu maarufu anajulikana. Basi akaona hii tabu imezidi kuwa nyingi sana sasa hivi, basi akamwendea Al HABIB OMAR BIN SUMEIT, akamwambia Al HABIB, nataka kuondoka, lakini mara hivi nakamatwa, nakuwa kisirani moja kwa moja. Vipi? Akamwambia kila baada ya salati alfajr na kila baada ya salati almaghrib soma ya Latif 123. Fahamu? Ya Latif 123, ya Hafidh 123, baada alfajiri na baada ya maghrib. Akaukamata uradi ule kwa muda wiki tu basi. Basi baada ya wiki tu akafunga safari yake pale pale bandarini, kapita bwana, bwana vipi kitu tunakwenda wapi? Anakwenda Dar es Salaam. Wengine waliomkamata kwa pale, haya bwana tusaidie mizigo yake. Kapita bwana. Basi anatuambia pale sisi toka miaka hiyo radio kaukamata anaofanya mpaka Amekufa, Mwenyezi Mungu amrahamu, tulikuwa tukiswali pamoja msikitini pale, alikuwa anaufanya uradi huu. Zama hapo utaona sisi wengi wetu tunaona mpaka tupate shida ndo tunaingia katika nyiradi. Ile sura gani some, dua gani fanye, uradi wa Nabii Ayubu nini? Hizi nyiradi jamani tunazikamata. Iwe maisha yetu sisi katika Qurani, katika dhikri Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kustaghfiri, mambo yetu yanakuwa mepesi kabisa yatakuwa. Lakini leo tunaziacha zote hizi tasbihati, na tukipata shida hapo tena tunaanza kukaa tena, unafahamu. Lakini tukiwa sisi katika nyiradi sisi na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikija shida unaona mambo mepesi mepesi, very easy. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko kila siku na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hakuna kitu kama kuwa karibu. Hawa watu walikuwa wema, walikuwa na nyiradi tu kila wakati, nyiradi wasoma Qur'ani, udhu katika anachukua udhu mwingine, unafahamu. Haya, mtu atamsagia shetani, unafahamu. Kwa hivyo hawa wanazuoni walikuwa ndio hivi karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kama wanazuoni tunazungumza Said Omar bin Sumeit, huyu mwanazuoni ni mkubwa kabisa na akafanya kazi kubwa sana alipokuwa Zanzibar, alipokuwa kadhi, kafanya mambo mazuri mengi sana, na akarudi kwao, aliporudi Komoro vile vile akafanya mambo mengi sana, akajenga visima, misikiti, mambo ya kheri mengi sana akafanya. Tazama katika noti 10,000 ya Komoro imetiwa picha ya Said Omar bin Sumeit, Allah arhamu. Noti ya Komoro ya 10,000 kuna picha yake. Tazama alivyomwenzi mwanazuoni huyu. Ulipotaka kusikia wapi wewe picha ikatoa picha ya mwanazuoni dunia hii? Dunia nzima tazama nchi gani? Basi Komoro imetia picha ya Said Omar Sumeit ya 10,000. Kisa kimoja kimetokea Al Habib mara moja nyumbani kwake afuta nyiradi, basi mtu mmoja akaingia pale akaona Al Habib, akampelekea bahasha, akampa, akamnongoneza kidogo, akatoa, akamwambia hii bahasha yake hapo chini hapo, akaiweka. Yule Muhindi alikuwa na shida zake, Al Habib akamfanyia, ndo akaja akampa ile bahasha pale. Kidogo baada ya kutoka la Muhindi akaingia mtu mwingine, Al Habibu, nimepata na mashakili hapa na hivi na hivi, sina kitu nyumbani. Akaambia chukua hiyo bahasha hiyo. Akatoka na yule bwana kufika nje akaizama, anakuta 500 shillings. Tazama 500 shillings ni pesa nyingi sana wakati huo, mamilioni ya pesa, unaweza kununua majumba kila kitu. Akaona Al Habib kakosea, akarudi kwa kama Al Habib, hizi pesa nimezikuta nyingi hizi hapa, mimi nilikuwa nataka kidogo za matumizi tu. Akaambia wewe una shida, ichukue. Tazama watu walivyokuwa na hiba na mapenzi. Yeye mwenyewe pesa hajui bei gani zimo ndani, na anampa mtu anatawakal. Ndio maana watu walikuwa katika uchamungu na wanatajwa mpaka leo, kwa sababu mambo yao waliofanya, sadaka zao, uchamungu wao. Ndio maana tarika iliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ndio wanapita Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walichokuwa nacho, kila kitu walitoa, kila kitu walichotoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika ndo maradhi yake mwisho, anaumwaumwa mara hiyo mara mwisho, kupanda katika membar, kavaa kitambaa cha kichwa, akapanda, akaambia kila alokuwa kachukua kitu kwa ndugu yake amrejeshe. Pale pale akasema natamani kama mtu kumwacha mimi nyuma yangu awe Saidina Abubakar radhiallahu anhu. Tazama Saidina Abubakar kama tunavyojua alisacrifice kila kitu maisha yake kwa sababu ya Uislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda sana, nafahamu, na ile kumwe point pale kwamba asalishe ilikuwa ile ni ishara kwamba huyu atakuja kuongozeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswali nyuma ya mtu yoyote, binadamu yoyote, isipokuwa alikuja kuswali nyuma ya Saidina Abubakar alipokuwa mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Saidina Abubakar alimpoint asalishe maarufu. Basi maulama anasema alisali nyuma Saidina Abubakar. Mtume hajawahi kuswali nyuma mtu yoyote, aliswali nyuma Saidina Abubakar swala fardhi takriban 17. Fardhi wanasema ulama 17. Tazama huyu mtu si mtu wa kawaida huyu Saidina Abubakar. Na alipokufa walipofanya shura masahaba walimpointia kuwa khalifa radhiallahu anhu. Basi hivi ndio walivyokuwa mali zao masahaba walitoa kila kitu chao kutoa, na hawa mashekhe ndio walivyo namna hii, wanatajwa kwa kheri tu, sio mtu sema wewe unamtaja wewe mimi humtaji au kwa sababu si madhhabi yako, haifai. Uislamu haukuja kwa madhhabi. Waislamu sote sisi kitu kimoja, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mtume sallallahu hakuja kuleta madhhabi, unafahamu, isipokuwa kitu kustahiana, unafahamu, kumstahi huyu na yule. Kila mwanazuoni tunamuona tumstahi, tumustahi, hapo tutapata na sisi mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tupenda. Lakini huyu wangu si wangu, haiji namna hivi, unafahamu, haiji kabisa. Ndio maana tunaanguka daraja zetu. Mtu wa kheri anapendwa na watu, na kama huyu anatajwa, na sisi tumtaja kwa kheri, tunajua tunamtaja kwa kheri, unafahamu hivyo. Hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema warithi wangu na nani? Ni maulamaa.
Maulamaa ndio marithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kila mtu kapewa elimu. Watu Mwenyezi Mungu kawachagua kawapa elimu namna hii. Ndio maana watu kama hawa wanatajwa mpaka leo, na wengine na wengine wanatajwa miaka 100, shaku wengine 200, 300, 400 wanatajwa kwa kheri tu basi, kwa sababu wamefanya mambo mazuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapenda, mpaka leo unasikia wanatajwa namna hii. Kwa hivyo Sheikh Al HABIB OMAR BIN SUMEIT, mwanazuoni huyu tunamzungumza, Mwenyezi Mungu amrahamu, miaka 50 imetimia kuondoka dunia hii, na mpaka leo wanatajwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu yeye, na wanazuoni waliotangulia. Kila tukiwataja wanazuoni katika nafsi yetu ni raha kabisa, raha kabisa, raha. Na watu wengine wanasema wanawataja watu washakufa, bwana wangu hawa washakufa, lakini mambo waliyofanya wanatajwa. Na laiti ukilijua raha tunaziona sisi tunawataja, basi na wao wakiliwataja kwa raha zilizokuwepo. Shukran wa jazakallahu khair.